Tumegawanyishwa kwamba tuko nusu kwa nusu, pia sio mbaya, tunayapokea kwa sababu ni matokeo ya mpira pia. Ndio.
Yanga Princess kwenye historia ya kumfunga Simba mara nyingi.
Ni kweli, ila na imani kwa kikosi hichi nilichokitizama leo, na imani kwamba kama kitabaki hivi hivi kwa msimu mpaka utakapoisha pasipo lemi kufanyika mabadiliko makubwa, wachezaji wakapata ile catch up nzuri wakazoeana, na imani itakuja kuleta historia kubwa kubwa mno kwa hao Simba Queens.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekosesha Yanga ushindi leo?
No, siwezi kusema yani, kwa sababu kama nilivyosema, kwa sasa hivi timu haina ule muunganiko mkubwa sana, but kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunajitafuta. Hata Yanga nikiongelea senior team pia kuna kipindi tulipitia muda kama kipindi hiki wanachopitia wao Yanga Princess, but nadhani wenyewe mkaona baada ya timu kuwa na muunganiko mzuri nini kilifuata, tukatengeneza kama hivyo unbeaten. Kwa hiyo hata wao ipo siku, ndio maana nikasema hivi itakuja kutengeneza historia ambayo watu wengi hawatoitarajia.
Mliongeza wachezaji, mlisajili wachezaji wa kimataifa, lakini pia mkachukua kocha kutoka upande wa pili, nazungumzia Simba Queen, mkamsogeza kwenu, lakini bado hata soka ambalo linapigwa uwanjani watu wanaona kabisa Simba leo kwenye pole position amewazidi wananchi.
Ni kweli naweza kusema kwamba tumechukua sawa kocha, tumeongeza wachezaji. Hilo ni jambo ambalo ndio tunarudi pale pale kwenye kuiunda timu. Kwa hiyo yote hayo yanafanyika ni kipindi cha mpito. Mimi na imani kwamba timu yangu ya Yanga Princess itakuja itafanya vizuri. Wachezaji wageni wapo, nadhani hata sabu iliyofanyika pale tumeona yule mchezaji aliyoingia kipindi cha pili aliyofanywa sabu ni mchezaji wa kigeni na tumemsajili msimu huu, lakini umeona kabisa kwamba ni mtu ambaye tayari anaelekea. Zamani tulipokuwa tunaongelea sare kupatikana, sisi tukikutana na Simba Queens kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi at least tunaipata sare tena kwa sisi kuanza kuwaongoza wao, wao wanakuja kusawazisha, ambao wamesawazisha. Naweza kusema ni kwa makosa ya upande wetu, ni mistake kidogo ilitokea katika pasi zile, ikatokea bahati mbaya. Kwa hiyo ilikuwa kama like a counter attack ambayo ilitokea, lakini na imani kwamba pasipokuwa na kusingetokea mistake kama ile, tungekuwa tunaongelea ushindi dhidi yetu sasa hivi.
Mategemeo ya mashabiki wengi wa Yanga Princess wanategemea msimu huu wachukue ubingwa, lakini pia ikiwezekana waweze kusonga kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo Simba Queen walifanya msimu ulioisha. Kila unavyoiona Yanga hii, unahisi inaweza ikafikia ndoto zile ambazo Simba Queen walizifanya kwenye msimu uliopita kufikia kwenye hatua ya ubingwa kwa upande wa wanawake Afrika?
Ligi bado ndo kwanza imeanza, kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa. Cha umuhimu ni kuiombea tu timu iweze kupata mafanikio, kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza. Ukiangalia tulianza kwa kupoteza, lakini tukaja tukafuata kwa ushindi mnono. Leo hii tunaondoka na sare. Kwa hiyo bado ligi ni kwa sasa hivi kusema kwamba bingwa ni nani au nani atachukua ubingwa ni bado sana, ila kweli Yanga Princess ina mipango hiyo na mikakati hiyo. Ndio maana unaona kuanzia tukaanza kama hivyo kubadilisha kocha, kuongeza wachezaji, yote ni kwa sababu tuna nia kweli ya kupata kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake, na kama Mungu akipenda basi tuondoke huko.